Kwa hiyo baada ya kamati kutoa uamuzi kwa nini Hassan Mwakinyo, kupata maelezo ya kwa nini Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni, na PAF promoter akaeleza sababu ambazo zimempelekea ambazo Hassan Mwakinyo amesema yeye akupanda ulingoni kwa sababu alimwambia, lakini ni sababu ambazo hazikuwa kimaandishi. Sasa kamati ya nidhamu baada ya kupitia pande zote mbili imetoa uamuzi wake baada ya kupata hayo maelezo kwamba kutokana na ukweli kuwa bondia Hassan Mwakinyo kugomea baada ya kupata pande zote mbili kuwa kugomea au kuto kupanda katika ulingo kushiriki pambano hilo bila sababu zenye mashiko. Kamati imeona sababu zake Hassan Mwakinyo kwa sababu hazikuwa hazina mashiko, maana hazina vielelezo vyovyote. Kwamba kamati imeona sasa kuona Hassan Mwakinyo kugomea kwake kushiriki pambano ni sababu ambazo hazina mashiko, ni dhahiri shairi amekiuka mkataba wake mwenyewe na kampuni ya ukuzaji itwayo PAF Sport Promotion, na hasa kwa kukiuka kifungu cha 14 cha mkataba huo. Na sababu hiyo mkataba unaeleza zaidi ni kipi kinapaswa kufanyika ikiwapo bondia anapokiuka mkataba wake na mkuzaji, na hilo linapaswa kufanyika. Na kwa mujibu wa kanuni za adhabu za Kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa TPBRC, hasa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha 4(5) kinachoeleza kuwa A, kushindwa kuheshimu mkataba kunapelekea muhusika kupewa adhabu ya kulipa faini isiyopungua shilingi za Kitanzania 300,000 na isiyozidi shilingi za Kitanzania milioni 1 pamoja na gharama za mkataba. B, kufungiwa kwa muda wa miezi 6 au mwaka mmoja. C, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Na kwa muktadha wa swala hilo, kamisheni kwa kupitia kikao hicho kilichokaa na pande zote mbili, Hassan Mwakinyo na promoter PAF, kimeeleza kwamba kushindwa kuheshimu mkataba baina yake Hassan Mwakinyo na promoter PAF Sport Promotion, na aswa kwa kukataa kwake kupanda ulingoni, ni dhahiri amekiuka kifungu hicho na adhabu yake ni kufungiwa mwaka mmoja, yani kutoka leo tarehe 5 mwezi wa 10 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 2024, na vile vile kulipa faini ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 1 kupitia akaunti ya commission haraka iwezekanavyo. Msingi mkuu wa kutoa adhabu hiyo ni kuwa bondia Hassan Mwakinyo ni bondia mkubwa hapa nchini Tanzania ambaye angepaswa kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha anakuwa mfano bora kwa mabondia wengine wanaochipukia, na kitendo chake cha kujichukulia maamuzi pasina kuheshimu mkataba hakika hakina afya kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mchezo wetu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Na pia anapaswa kujifunza namna ya kuheshimu uongozi na viongozi wake kwa kupewa onyo kali baada ya kuonesha tabia isiyoridhisha wakati kiongozi mkuu wa kamisheni akiongea na yeye. Hassan Mwakinyo alipelekea kutoa maneno machafu yasiyo na stara mbele ya wajumbe wa kikao hicho. Kwa hiyo kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania imetoa adhabu hii ya kumfungia Hassan Mwakinyo mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Lakini hii sio tu kwa Hassan Mwakinyo na kwa mabondia wote nchi nzima. Hakuna bondia ambaye yupo juu ya kamisheni. Kamisheni ni inaongozwa na taratibu zake, kanuni zake. Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wasikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya Hassan Mwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira kuweza kuichafua kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo. Asanteni ndugu wanahabari.
Naam, ni katibu George Silas ambaye alikuwa anazungumza nanyi waandishi wa habari kuhusiana na mchakato mzima wa Mwakinyo pamoja na promota PAF. Na turuhusu sasa maswali matatu. Nitaruhusu maswali matatu. Jamani, ni maswali matatu ya msingi kutokana na kile kitu ambacho kiko mezani. Kwa hiyo tunaanza na swali la kwanza. Jina lako kwanza, kitambulisho kutoka chombo gani na utuambie unauliza nini.
Mimi naitwa Ali Mzuri, natokea Jembe Sports. Katibu, poleni kwa kazi nzito mlioifanya. Kwa maelezo yako nikikunukuu kwamba mlikaa na wote wawili, Mwakinyo pamoja na promoter, na Mwakinyo alikiri kwamba alizungumza na promoter nje ya mkataba, kwa maana hawakuandikishiana, walikuwa ni mkataba wa kimaneno, na promoter amekiri hilo, lakini hakuwa na vielelezo ambavyo vikionyesha kwamba watu wamekubaliana tofauti na mdomo. Mwakinyo ni bondia mkubwa, hamkuona nafasi ama hamkuona room ya kuzungumza na Hasani, kumpa onyo na sio kumfungia, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye mchezo wa ngumi na ni kioo cha mabondia wengi wanaokuja hapa nchini.
Asante. Kama nilivyosema kwamba mchezo huu una taratibu zake na kanuni zake. Na nini maana kuwa na kanuni? Au nini maana kuwa na ni adhabu ambazo zimetengenezwa. Lengo la kutengenezwa maana yake ni kupelekea huu mchezo kuheshimika. Kwamba lengo kwamba yeye adhabu zetu zinaelekeza moja kwa moja kwamba bondia, kipo kifungu nimekitaja hapa ambacho ina maana kama angefanya kosa lingine ipo onyo ambao kwenye adhabu yetu zipo kwamba mtu akikosea labda akifanya kosa hili maanake anapewa onyo. Na zipo adhabu ambazo mtu akifanya kosa hili maanake anapewa moja kwa moja adhabu. Kwa hiyo hapa kifungu kinachozungumza kwamba kutokuheshimu mkataba. Kutokuheshimu nini? Mkataba. Ndio hilo kosa. Maanake kutokuheshimu mkataba maanake ni kuto kupanda ulingoni na umesha saini mkataba. Na nimeeleza kwamba bondia hizi zipo sababu ambazo zinampelekea bondia kutokupanda ulingoni. Inawezekana labda bondia angeumia na kadhalika, manake hizo sasa ndio zingekuwa sababu ambazo yeye hajapanda ulingoni. Lakini akusema sababu hizo, manake tunatoa kitu ambacho kulingana na kosa alilofanya bondia.
Swali la pili.
Asante. Naitwa Diana natokea Mwananchi. Swali langu ni kwamba wiki kama moja hivi iliyopita tuliona promotion ya PAF wakitoa press yao na msimamo wao ukawa ni kulifuatilia swala hili kimahakama zaidi na kwenye shirikisho. Sasa nyie kama shirikisho la ngumi za kulipwa mmetoa adhabu kwa Mwakinyo na tumesikia ni adhabu ya kufungua mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 1. PAF wao walisema walipata hasara zaidi ya milioni 500. Baada sasa ya hili ya maamuzi haya kutoka TPBRC, PAF wanaruhusiwa kuendelea na prosesi zao za kwenda mahakamani kwenye baadhi ya masuala yakashughulikiwa kimahakama zaidi.
Yaani kweli sisi kama kamisheni tumetekeleza wajibu wetu. Kwa hiyo kama wataendelea wao wenyewe, lakini sisi tumeplay sehemu yetu ambayo, sababu kama nilivyosema kwamba mchezo wa ngumi za kulipwa una taratibu zake na kanuni zake. Kwa hiyo kama wataenda mahakamani huko, wataenda wapi, wao ni wao wenyewe. Lakini sisi kama kamisheni tumeshatimiza wajibu wetu wa kikanuni na wa kikatiba.
Swali la tatu.
Mimi swali langu ni moja la kifungu A na B. Swali langu la kwanza ni pande zote mbili zimekubali kwamba kulikuwa kuna makubaliano lakini sio ya kimaandishi.
Hamuoni kwamba kuna haja ya kuzingatia na haya makubaliano ambayo yanakuwa kimaandishi, kwa sababu inaweza ikawa ndio mchezo wa mapromota, kwa maana kukubaliana na watu, kukubaliana na hawa mabondia masuala ambayo hayako nje ya kimaandishi, alafu inapokwenda kwenye scenario kama hizi wanakimbilia kwenye maandishi. Mmeshawaza hili kwa maana kuliweka sawa. Upande wa pili ni mmesema adhabu ni kuna 300,000 mpaka milioni na kufungiwa ni miezi 6 mpaka mwaka, kwa mujibu wa kosa alilolifanya Hasani. Kwa nini imekuwa mwaka? Kwa maana adhabu ya juu kwenye pande zote mbili, kwa maana kwenye faini na kwenye kifungo, na isiwe kuangalia kwa kosa alilolifanya mkabalance hapa katikati.
Mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania una kanuni zake na taratibu zake. Hatupo kwa ajili ya kosa lifanyike tuna balance sehemu zote mbili. No. Sisi tunafata utaratibu ambao upo. Bondia anapokosea, na sio bondia tu, mtu yeyote. Kwa sababu sisi mchezo wa ngumi za kulipwa washiriki wetu tuna mapromota, tunawasimamia mapromota, mabondia, sawa, mawakala wanaosafisha mabondia nje ya nchi, marefari, wote ni watu ambao wapo chini ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo tumetoa adhabu hiyo kwa sababu nafikiri mwishoni hapa nilizungumza tulipokuwa tumekaa kwenye kikao, zipo lugha ambazo Hassan Mwakinyo alizitumia kwa kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo ni moja ambayo nayo ni sababu ambayo inapelekea utovu wa nidhamu. Ule ni utovu wa nidhamu. Lakini moja kwa moja nimesema kwamba yeye kanuni inazungumza kwamba kuto kuheshimu mkataba. Kuto kuheshimu mkataba unasema au kifungu namba C, I mean C inasema au nini adhabu zote mbili kwa pamoja, au adhabu zote mbili kwa pamoja.
Adhabu zote mbili.
Maana au adhabu zote mbili kwa pamoja ndio hiyo ambayo ya kwanza kumfungia mwaka mmoja na faini ya milioni 1 kutokana na adhabu na kosa alilofanya yeye kuto kuheshimu nini mkataba.
Ofa ya swali moja tu pale.
Sawa, asante sana bana. Mimi naitwa Macha kutoka Uhuru FM. Swali langu kubwa kabisa ilikuwa kufahamu mipaka ya kufungiwa kwa Hassan Mwakinyo. Anafungiwa tu kupanda ulingoni, anafungiwa Tanzania nzima, ama anafungiwa pia kujihusisha kabisa na mchezo wa ngumi
Kifungu kinaeleza kwamba amefungiwa mwaka mmoja, lakini vile vile ni kujihusisha na mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania,
Tanzania peke yake?
kwa sababu yeye hajaheshimu mkataba. Maana yake sasa ni nchini Tanzania, lakini vile vile ukisema nchi Tanzania peke yake, ili Mwakinyo aende nje kupigana, sisi TPBRC ndo tunampa kibali. Maana hata nje ya nchi hataruhusiwa kupigana. Kama sisi tumemfungia bondia hapa, na ili bondia asafiri kwenda kupigana nje ya nchi, maana lazima tumpe kitu kinachoitwa clearance. Tunampaje mtu clearance ambayo umemfungia? Maana yake amefungiwa kupigana ndani na nje.
Mimi na
Tumemaliza mkutano wa waandishi.
ngoja labda na rufaa, issue ya rufaa. Umezungumzia issue ya rufaa hapo kwamba kuna mlango uko wazi wa kukata rufaa. Kama atakata rufaa, adhabu itapungua kwa maana ya kutoka milioni kuja kwenye 500,000, ama kifungo kitashuka kwenye issue ya rufaa.
Sasa paka akate, asipokata rufaa paka akate, akishakata rufaa itakaa kamati nayo itaangalia. Kwa hiyo paka akate rufaa hiyo. Akate rufaa hiyo. Akate rufaa.